Naitwa John Lipesi Kayombo, mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Naomba kutoa taarifa fupi ya zoezi la kliniki ya ardhi ambalo tulifanya kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 kwenye ofisi zetu za manispaa ya zamani kule chini. Zoezi lile la kliniki ya ardhi tumelifanya sisi halmashauri ya jiji kwa maana ya timu yangu kwa kushirikiana na kamishna msaidizi wa ardhi wa jiji la Dodoma Bwana Jabil, na kliniki ile tumeifanya kwa muda wa wiki moja kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20. Sasa lengo la ile kliniki lilikuwa ni utoaji wa hati miliki kwa haraka, lakini pia kusikiliza kero za ardhi na kuzipatia ufumbuzi, lakini pia jambo la tatu kutoa elimu ya masuala mazima ya ardhi, lakini jambo lingine lilikuwa ni pamoja na kuharakisha, lakini pia ku make sure kwamba ulipaji wa kodi za pango la ardhi zinafanyika. Sasa zoezi hili katika utekelezaji wake tumelifanya kwa wiki moja likishirikiana na ofisi ya kamishna, na lengo lake ni kuondoa kabisa migogoro ya ardhi. Ingawaje wanasema ni kupunguza, lakini sisi lengo ni kuondoa. Sasa wiki hiyo moja tarehe 16 mpaka tarehe 20 Ijumaa wiki iliyopita, tumefanikiwa kufanya yafuatayo kwa wananchi wa Dodoma. Tumekutana na wananchi waliokuja pale Jumatatu mpaka Ijumaa. Wananchi waliokuja tukawahudumia ni wananchi 3056. 3056 na wananchi ambao tumewahudumia, lakini pia tumefanikiwa kwa siku tano zile, kwa maana ya wiki moja, kutoa hati za papo kwa papo 1474 kwa wiki moja. Lakini pia tumefanikiwa kupokea migogoro na kuifanyia kazi, ikiwa pamoja na kwenda uwandani kuiweka sawa na kuitatua migogoro 774. Sambamba na hilo, tulifanikiwa kutoa control number kwa wateja wetu waliokuwa wanakuja kwa ajili ya kusikilizwa, control number 1674. Lakini pia maombi mapya kwa ajili ya kumilikishwa sasa hati yalikuwa ni 561. Sambamba na hilo, wananchi waliopata huduma za mipango miji walikuwa wachache kama 149. Lakini pia wananchi waliopata huduma za upimaji waliokuja kuomba kupimiwa kwa wiki hiyo ni kama wananchi 221. Lakini sambamba na hilo, wananchi waliopata huduma za uthamini ni wananchi 40. Lakini mwisho tuliangalia pia viwanja vilivyopandishwa kwenye mifumo. Viwanja ambavyo tumepandishwa kwenye mifumo ni viwanja 645. Yote hii ni ule mpango wetu mkakati wa mkoa ambao tunashirikiana na ofisi ya kamishna, lakini unasimamiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, kiongozi wetu Rosemary Stark Senyamule, lakini sambamba na mkuu wetu wa wilaya ndio wanaotusimamia sisi kusimamia mambo haya. Sambamba na hilo, sisi halmashauri ya jiji la Dodoma tumepata mafanikio kwenye shughuli hii. Mafanikio yetu makubwa kabisa ni kuwahudumia wananchi na kuwapa hizo hati 1474 kwa kipindi, kwa hapo hapo kwenye zoezi la wiki moja. Lakini sambamba na hilo, tumefanikiwa kuongeza mapato ya jiji kupitia hiyo wiki moja. Lakini sambamba na hilo pia tumejipanga sisi kushughulikia changamoto za ardhi ikiwemo kutenga sasa kila wiki, kila mwezi tunatenga wiki moja kwa ajili ya kushughulikia changamoto za migogoro ya ardhi. Kwa kila mwezi tuna wiki moja ya kukaa pale kufanya kliniki kila wiki moja. Lakini kipindi cha wiki tatu ambazo hatukai kliniki, tutakuwa tunakwenda kwenye maeneo ya zone, zile zone nne kwa maana ya tarafa zile nne za Za jiji la Dodoma kwa kipindi cha wiki 3 hizo ambazo tumepanga. Lakini sambamba na hilo, wenzetu wa Wizara ya Ardhi nao wamependa zoezi hili, wamefurahia nalo. Kwa hiyo nao wana utaratibu wameutengeneza mzuri, watautangaza, lakini lengo ni kushirikiana ofisi ya mkurugenzi na Wizara ya Ardhi, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya kwa pamoja ili kuwasaidia wananchi wa Dodoma. Hapa tumeanza mwanzo, lakini tunajipanga zaidi. Lengo ni kuondoa kabisa changamoto za ardhi kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyotuelekeza kwamba wananchi wa Dodoma wasilie, wasitoke machozi kwa sababu ya ardhi, tushughulikie matatizo yao. Na sisi kama watendaji wakiongozwa na mimi mkurugenzi wa jiji na watumishi walioko chini yangu, tutasimamia hilo la kushughulika na matatizo ya wananchi ili kuhakikisha kwamba changamoto hizi tunaziondoa. Mwisho kabisa, kliniki imeisha tarehe 20. Tunahamia kama nilivyosema uwandani, na mwezi unaokuja sasa, mwezi wa 11, tunarudi tena kwenye kliniki ya ardhi ya wiki moja. Kwa wananchi, mkae tu mkao wa kula. Sasa tunahamia, tunawafuata, tukishawafuata tutarejea tena kwenye uwanja kwa ajili ya kuendelea na ninyi. Niwashukuru sana, kazi endelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza.